Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Nataka kuanza na hii mada yenye Uhuru Kenyatta kwenda State House. Na mimi nataka kuambia watu wa two term. Ukiona tu Uhuru Kenyatta ameenda State House, watu kwa kina songa songa. Muanze kuhama Kenya kwa sababu kiongozi wenu Mbuta Lukanzu ndiye anatengenezewa deal. Uhuru Kenyatta alienda kwa Ruto ili wamtengenezee deal. Kondoo zake zenye zilikuliwa hapa ni huyo koti kubwa ndiye alikula. Na Uhuru Kenyatta anataka kupeleka hiyo kesi kotini ya kwamba ashajua mwenye alikula kondoo zake. Kwa hivyo songa songa, ile pesa yenye Gachagua alikupea ujue unaenda kotini, hiyo ilikuwa pesa ya kondoo. Kwa hivyo kuwe ready kwenda kotini kusema mahali Mbuta Lukanzu alikutolea pesa. Nataka kusema hivi, nimesikia jamaa amekuja hapa amesema ati leo William Samoei Ruto Odhiambo na Raila Amolo Odinga ati walikuwa wameenda kuwatch game na walikuwa wamekaa mbalimbali. Na ndio kwa maana mimi nimekuwa nikiwaambia kijana, hata kama uko hapo kwa bunge, jaribu uende mjengo, ununue TV uweke kwa nyumba yako. Hii TV ya kuwatch kwa hoteli, hii TV ya kuwatch kwa hoteli haitoshi. Hii TV yenye unawekewa mpira, unaona Raila akiingia, Ruto akiingia, kidogo kidogo mwenye hoteli anataka kuona Afro Cinema, anakata anaweka Afro Cinema. Hiyo ndio shida yenye imepea huyo jamaa information wrong. Anakuja kusema Raila alikuwa amekaa mbali, Ruto alikuwa amekaa mbali. You have amewatch TV kwa hoteli na haijamtosa. Kwa hivyo mimi ningemuadvise, my friend, fanya kazi kwa bidii, nunua TV, utakuwa na watch kwa nyumba, uone venye Ruto na Raila Amolo Odinga walikuwa wamekaa karibu. Mr. Speaker, leo watu wameenda game na mimi nafurahia William Samoei Ruto kwa sababu William Samoei Ruto ashajua adui ya Wakenya ni hii kabila ya koti kubwa, na tumeona leo William Samoei Ruto amesema hii game ya leo kwa wale players wenye wamewin, kila player anapewa 1 million. 1 million. Hebu niambie, kuna Kikuyu anapiga ball? Kuna Kikuyu anachezanga mpira? Kuna Kikuyu anacheza ball? Si hiyo pesa inaendea Wajaluo na Waluhya? Si mliona line up? Si ni Odhiambo, Ochieng, Omondi, Wafula kidogo kidogo. Umeona Wanjohi? Umeona Wanjohi? Umeona sijui wa Modhoni? Wa Gashamba umeona hapo? Si ni Omondi, Odhiambo, Wafula, hivyo hivyo tu. Kwa hivyo mimi nashukuru William Samoei Ruto. William Samoei Ruto kweli unatupenda. Kwa sababu saa hii Wajaluo na Waluhya wamepokea, au players nimesikia walikuwa 21. Wajaluo na Waluhya wamepokea 21 million. Tena next match 21 million. Mkikuyu naye wewe usa ngwache. Tusanye ushuru tupewe Wajaluo na Waluhya. Wajaluo na Waluhya wanaenda kucheza football. Na wa kila player anataka milioni ngapi? Kwa hivyo Kikuyu fanya biashara sana. Tunataka nini yako isanywe, tax. Ushuru yenu isanywe. Wajaluo na Waluhya wenye wanacheza ball wapewe milioni moja moja. Sawa sawa. Ruto hajapea wenye wanachuna majani chai na wenye wanachuna mogoka. Amepea wenye wanacheza ball. Na ni Wajaluo na Waluhya. Kwa hivyo Wakikuyu fanyeni biashara sana, Wajaluo na Waluhya wapate pesa. Mada ya mwisho, Mr. Speaker. Mimi nawaambianga mimi napenda Raila Amolo Odinga na juu Raila aliniambia nimpende na watu wake. Nimempenda na Ruto wake. Na mimi ni diehard wa Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Na mimi hata siku moja kama watu watakufa hii dunia, tuende mbinguni, nipate Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wanataka kuchomwa, mimi nitakubali kuchomwa mara mbili ili Raila na Ruto ni wabebe dhambi zao kwa mgongo yangu. Na kama huko mbinguni kutakuwa na jakaranda ingine huko mbinguni yenye watu wanaongeleshana microphone hivi, nitapiga Mungu propaganda.
Nitamwambia makosa yote yenye Ruto amefanya. Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu alikuwa anamchokosa. Mbuta Lukanzu atachomwa mara 10. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, sisi kama watu wa nini, watu wa broad-based government tuko na mpangilio, na mpangilio yetu ni William Samoei Ruto aende 2027. Na mimi nataka niwaambie kitu moja wa Kenya. Nimeona kama hii kitu inawasumbua sana mpaka saa hii siasa ingine imeanza ati yo Sifuna, ati yo nini nini. Mimi nataka niwaambie Sifuna ile kitu ambaye anasema hiyo ndio kitu Raila anasema, na Sifuna ako sawa. Sijui mbona mnapigania wa Sifuna. Na kwanza nimesikia wenye wameongea hapa, wawili wamekuwa Waluhya, wawili wamekuwa Wabukusu, wote tu ni Waluhya. Hii vita ya Waluhya muacheni kuleta kwa hii bunge. Wacha nimalize. Hii vita ya Waluhya wacheni kuleta kwa hii bunge.
Nani?
Sisi tunajua kingpin ya Mount Kenya bado tu ni mtu mmoja, Raila Amolo Odinga, na yeye ndiye atawapanga. Bwana, simwache nimalize.
Maliza, maliza, maliza.
Speaker protect.
Maliza.
Watu wananirekodi.
Wewe pia siasa yako kingpin gani tena ya? Maliza, watu ni wengi pia.
Oh, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Mbuta Lukanzu sahihi, Mr. Speaker, najua ako ng'ambo. Na mpigie kiongozi wenu arudi haraka. Kwa sababu sasa nimeona Kalonzo Musyoka alikuwa State House. Uhuru Kenyatta amekuwa State House. Raila Amolo Odinga naye ameishi. Na mimi nashangaa na nyinyi. Ati Mkenya pia anauliza Uhuru Kenyatta ameenda State House kwa nini? Na hapo ndiye amelelewa. Kwani hutaki aende kwao? Hamtaki Uhuru Kenyatta aende kwao? Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wakienda State House, wameenda kwao. Kwa sababu title deed ya Kenya inasoma jina ya watu wawili, Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga. Sasa Raila akienda huko ameenda kwao. Wewe ninafaa ukienda State House uulize umeenda kufanya nini? Maybe umeenda kutegea Ruto bomb. Kwa sababu wewe uko na nyota ya umaskini. Wewe mahali unaweza enda mbali. Mahali unaweza enda mbali utaona pia upande forward. Kwa hivyo Raila ni mtu ambaye ako na nyota ya utajiri. Yeye akienda State House ameenda kwao. Songa songa wewe sahi. Nikikuona kwa gate ya parliament lazima CCTV kwanza ikuchunguze. Songa songa ameenda kufanya nini? Kwa sababu hata CCTV inatoa nyota. Wewe huna nyota ya utajiri. Wewe uko na nyota ya kuongelesha microphone. Kwa hivyo wewe ongelesha microphone, na mwenye ako na nyota ya utajiri akienda State House usiulize ameenda kwa nini. Huyo mtu ameenda kwao na ako na uhuru ya kwenda huko. I rest my Maliza.